Karibu katika ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Na sasa tupo katika sehemu ya 26. Katika sehemu hii ya 26 tutazungumzia kuhusu chumba cha wale walioota ndoto mbaya wakashindwa kuzishughulikia. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyepelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu pamoja na mbinguni. Mwandaaji na msimuliaji katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukawasiliana nami kupitia Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promova TV. Karibu sana. Katika Biblia, kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi 18 inasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kusudi letu ni kufanya mambo muhimu ambayo ni kuwaonya watu wa Mungu zaidi na zaidi juu ya ukweli na hatari ambazo zitakuja kwa mwanadamu katika maisha ya baadaye, yani maisha baada ya kifo. Nitashuhudia juu ya vyumba 351 vya kuzimu. Unajiuliza kwa nini nasisitiza juu ya ushuhuda huu? Nilisema pia nitafundisha. Lakini ikizingatiwa kwamba tuko katika nyakati za mwisho za ustaarabu wa mwanadamu, kanisa lazima lihubiri ukweli katika hali ya kujiandaa na nyakati za mwisho. Bwana anakuja hivi karibuni. Ishara zote za kurudi kwake ziko wazi. Tumeona na tunaendelea kuona jinsi ulimwengu unaelekea mwisho na kuja kwa mwana wa Mungu. Hata ndani ya kanisa tunaziona hizo ishara, kwa maana Biblia inasema katika Mathayo 24:15, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Hapa nitatoa ufafanuzi wa kihistoria. Chukizo hili la uharibifu lilifikiriwa kuwa sanamu ya Zeu na sadaka ya nguruwe badala ya sadaka ya kondoo iliyotolewa mara mbili kwa siku katika hekalu la Kiyahudi wakati wa miliki ya Ugiriki. Leo mambo mabaya yameingia kanisani. Tunaona machukizo mengi makanisani leo. Wachungaji, mashoga na wasagaji na maaskofu, makuhani wananajisi watoto wadogo, matawa wasagaji, mapadri wanaobaka watawa, watawa ambao huwalawiti wavulana, wachungaji wakifungisha harusi za jinsia moja, wachungaji ambao wanaachana na wake zao na kuoa wanawake wengine chini ya msingi wa makanisa ya LGBTQ, malkia wahuni katika makanisa, wachungaji wa maagano na shetani, kuabudu nyimbo zilizotungwa na mapepo kuzimu na kuimbwa makanisani kama zile za kurapu, rege, panki, midundo mizito, mariachi, rachela na miziki mingine mingi ya kidunia ya kipepo ambayo inaingizwa kanisani. Mafundisho ya mashetani kutoka kuzimu yanahubiriwa katika makanisa kama injili ya mafanikio, injili ya neema kuu, ile ya kwamba ukishaokoka tayari umeokolewa, injili ya ukombozi, ile ya kwamba tumekombolewa kwa njia ya msalaba na sakramenti, injili ya Mariani, yani sura ya uongo ya Mariamu ambayo anasema Ataokoa ulimwengu kupitia rozari na vazi la skapula. Waonaji wa Katoliki ambao wanaona maono ya uongo na maono ya Mariamu wa asili ya kipepo, sanamu ya kishetani ikivuja damu na kutoa machozi kwa msaada wa mapepo. Roho za Kundalini katika harakati bandia za karismatiki, makanisa yanayofundisha yoga, Reiki, New Age, kubatizwa kaburini ambayo ni sawa na wachawi wanaolala kwenye makaburi ili kupata nguvu. Makanisa ambayo yanasisitiza mavazi meupe. Makanisa hayo yana uhusiano wa kichawi na ufalme wa baharini na makaburini. Makanisa yaliyotiwa unajis kwa kuzikwa wanyama na kafara za wanadamu. Wachungaji wanaochagua washirika fulani wa makanisa yao kama dhabihu za kibinadamu kwa mapepo kwa ajili ya kupata ishara na miujiza. Wachungaji wanaofanya mapenzi ya jinsia moja na walinzi wao binafsi na kufanya mapenzi na wasichana mabikira kabla ya kuanza ibada katika makanisa yao kwa ajili ya kupata nguvu na uponyaji katika makanisa yao. Kupenyezwa kwa wachawi katika makanisa na vyuo vya Biblia ambapo watashika hatamu za uongozi, makundi ya unabii, makundi ya maombezi, zinaa kati ya viongozi wa kanisa na timu za kusifu na kuabudu ambayo itaachilia roho ya tamaa kwa kusanyiko lote. Wachungaji wanaofanya ishara na miujiza kwa kutumia roho za baharini na mapepo watakatifu. Wachungaji wanaotumia mafuta yaliyopatikana kutoka kwa shaman na wachawi kufanya miujiza makanisani. Wachungaji wanaouza maji, mafuta na bangili vilivyopatikana kutoka kwenye ufalme wa baharini. Wachungaji wanaooa malikia wa baharini kwa ajili ya kupata nguvu, na malikia hao wakifanya kazi kanisani kama wake wa wachungaji. Manabii wanaotabiri na kuona maono kutoka katika mbingu ya pili, ambalo ni eneo la malaika waasi walioanguka. Makanisa ambayo yanaabudu malaika walioanguka chini ya kivuli cha Mariamu na watakatifu. Watu katika sehemu ya ulimwengu wanaodai kuwa wao ni Yesu Kristo. Sherehe ya kutawazwa na waabudu shetani huko Vatican. Unyanyasaji wa ibada ya kishetani katika makanisa. Makanisa ambayo husherehekea sherehe za kipagani kama vile siku ya mama, Christmas, Valentine Day, yani siku ya wapendanao na kadhalika. Wanawake walio na roho za ubatili wakijipamba kwa bidhaa za urembo zilizonuiziwa uchawi kutoka kuzimu, wakiwa wanavaa nguo za kiume kama vile suruali na nguo za kutamanisha wanaume ambazo kimsingi zimebuniwa na roho kutoka baharini. Hayo pamoja na mengine mengi ambayo hayajaorodheshwa hapa. Machukizo haya yamemtengenezea mpinga Kristo kuchukua nafasi yake katika hekalu la tatu kama chukizo la uharibifu. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema, mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kama vile shetani alivyoingia kwa Yuda usiku ule, soma Yohana sura ya 13 mstari wa 27 hadi 30. Vivyo hivyo shetani ameingia kanisani na giza limeangukia makanisa mengi. Ishara hizi zote zinaonyesha kuwa kanisa linaelekea kufika mwisho wa wakati wa neema. Kilicho muhimu ni kwamba lazima tujiandae haraka sana kupitia mafundisho mazuri na mafundisho ya wakati wa mwisho. Kilicho muhimu ni umilele wa roho zetu. Tunajua kuwa maisha ni mafupi sana duniani, lakini maisha ya milele yapo baada tu ya mtu kufa hapa duniani. Isipokuwa tukirekebisha tabia zetu na kutembea mbele za Bwana, hatutarithi uzima wa milele bila utakatifu na haki. Lazima tuweze kuzaa tunda la Roho Mtakatifu ambalo litarahisisha kuingia kwetu kwa lango la ufalme wa milele, kukuza upendo wa Mungu na tuunganishwe na usomaji wa neno lake, yani Biblia. Leo tutazungumzia juu ya vyumba vya kuzimu na tutaangazia gereza la roho ambazo zilihukumiwa kwa sababu ya ndoto mbaya. Nafsi hizi zilianguka ndani ya kuzimu kwa sababu ya aina ya ndoto walizokuwa wanaota duniani. Kwanza kabisa, Bwana aliniambia, ndoto ni kielelezo cha kitambulisho cha kiroho cha watu. Wewe ni kile unachokiona katika ndoto zako. Siku hiyo, baada ya kutembelea chumba cha roho ambazo zilikosa upendo wa kindugu, tuliendelea kuhamia kwenye korido ya kuzimu. Nilikuwa nikilia sana. Nikasema, Bwana, nimetosheka na uzoefu huu. Bwana akajibu, nataka bibi harusi ajitayarishe kwa ajili ya unyakuo. Nitakuja haraka sana. Tuliendelea kusonga na tuliendelea kusikia kilio cha roho ambazo hazina matumaini. Walijua kwamba walikuwa wamekufa na ilikuwa wamechelewa sana kwao kutubu dhambi zao, wamepotea milele. Machozi yalikuwa yakidondoka juu ya uso wa Bwana wakati tukizidi kusonga katika eneo hili lenye kutisha la giza. Nikasema, Bwana, mwisho wa haya yote ni nini? Akajibu, hukumu itakuwa kali kwa wale wasioamini na waovu. Haraka nikaona katika upeo wa macho moshi ukipanda kutoka kwenye shimo. Nikasema, Bwana, ni nini kinachotokea hapa? Bwana akasema, ni mahali palipotayarishwa kwa ajili ya watu hawa wote ambao walikuwa na ndoto mbaya duniani. Wanaadhibiwa kwa ndoto ambazo walikuwa wakiziota duniani. Bwana aliniangalia na kusema, ndoto ni ukweli katika maisha ya mwanadamu. Wengi wanapotea kwa kukosa kushughulikia suala hili kwa uzito. Wanaichukulia kawaida tu, tena wanadhani ni jambo dogo sana. Lazima utambue kuwa mimi huwa nasimama katika ndoto za watu wangu ili kuwaonya. Daima niko kwenye ndoto za watu wangu kwa sababu ni njia ambayo ninataka wawe waangalifu na wawe macho. Walakini watu wangu wanashindwa kupata ujumbe wangu ambao mimi huwapa katika ndoto wanapolala. Wakati mtu anakuwa na ndoto mbaya kila wakati, hapo ndipo hukumu inapoanza. Tulipoendelea kusonga, Bwana aliniangalia na kusema, mtu anaweza kuwa mwadilifu kwa tabia na moyo wake, lakini wakati mtu alianza kutenda dhambi katika roho yake kwa kupitia ndotoni, atahukumiwa kwa sababu ya dhambi aliyofanya kwa kiwango cha roho yake. Ninataka watu wangu wajue na wafahamu mambo haya yote. Kuna dhambi zetu za kiroho ambazo ulimwengu lazima ukabiliane nazo. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa 1 inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Ukisoma tena Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23 inasema, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na mili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nilishangaa kugundua kwamba kuna dhambi za kiroho pia. Tulikuwa tukitembea juu ya mawe yaliyokuwa yanawaka. Kulikuwa na miti inayoungua na kulikuwa na wanyama wasio safi. Kulikuwa na milima mikubwa ambayo ilikuwa ikitapika moto. Harufu mbaya ya kifo ilikuwa ikitoka kila mahali. Tulipofika kwenye milima hii ya volkano ambayo ilikuwa ikitapika moto, niliona maelfu na maelfu ya roho ambazo zililaaniwa na kuteswa milele katika shimo hilo la lava. Karibu na shimo kulikuwa na miale ya moto. Niliona wadudu wa kuzimu na mapepo wadogo wakishuka kwenye shimo kutesa roho ambazo zilikuwa kwenye lava milele. Ilibidi tushuke katika eneo hili la msitu kuona roho zilizoanguka hapa kwa sababu ya dhambi ya roho. Kulikuwa na ngazi zinazoelekea kwenye shimo.
Tuliposhuka, nilijikuta katika sehemu isiyojulikana na ya kushangaza ambapo maelfu ya roho walikuwa watumwa mahali hapa pa mateso. Chini ya shimo hili niliona mambo ya kutisha. Hii ilikuwa ardhi kubwa ya volkano ambapo mamilioni ya roho zilikuwa zinaungua katika moto wa kuzimu. Walikuwa wakikimbia mahali pote, walipotea milele. Tulikuwa katika hali isiyoelezeka. Bwana alisema, sikutaka kamwe jambo hili limwangukie mwanadamu. Haikuwa matakwa yangu kamwe. Bwana alisema, lazima tuone orodha ya makosa ambayo roho hizi zimefanya duniani. Kwenye orodha hiyo iliandikwa, roho hizi zinahukumiwa hapa kwa kuwa na ndoto mbaya. Jamii ya kwanza ilikuwa roho ambazo zilikuwa zikila chakula katika ndoto. Kundi la pili, wale ambao walijiona uchi katika ndoto, wale ambao walikuwa wakioga katika ndoto, wale waliokuwa katika mikutano isiyojulikana na wachawi katika ndoto, wale ambao walijikuta katika maeneo yasiyojulikana, katika misitu, chini ya maji. Orodha ilikuwa ndefu, haikuvumilika kwangu, kwani watu mara nyingi huwa na ndoto za aina hii. Sisi sote tuna ndoto hizi. Nikasema, Bwana, haivumiliki, inawezekanaje hii? Bwana alisema, wokovu wa roho sio rahisi. Kuna gharama ya kulipia kuingia katika ufalme wangu. Waambie watu wangu wanaweza kuniomba kila kitu nikawapa, lakini haimaanishi kwamba wataingia katika ufalme wangu. Bado wanaweza kupoteza roho zao licha ya ukweli kwamba nilijibu maombi yao wakiwa duniani. Kumbuka maneno haya kwenye Luka 13:24. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Hauwezi kuingia katika ufalme wangu kwa sababu tu nilijibu maombi yako kwa neema na rehema yangu. Mungu huwanyeshea mvua wema na waovu. Kujibiwa kwa maombi ya mtu haimaanishi mtu huyo ataingia mbinguni kisa kajibiwa maombi yake. Ufalme wangu ni wa thamani sana. Ukifanya makosa maishani mwako na katika matembezi yako, hakikisha unarekebisha mapungufu yako duniani na kutubu haraka. Waambie watu wangu wawe waangalifu sana. Ninawapa baraka zangu ambazo ni za thamani, lakini ni ngumu kurithi ufalme wa Mungu. Lakini uwe tayari kulipa gharama. Watu wangu wamevurugwa sana na baraka, utajiri, magari na nyumba, lakini hawazingatii roho zao ambazo zinakabiliwa na umilele hivi karibuni. Nitarudi duniani kuchukua roho tu ambazo ni safi na takatifu, wale ambao wamejiandaa. Wakati tulipogeuka nyuma, nilikuwa nikitazama roho hizi zilizolaaniwa katika moto wa kuzimu. Tulisogea juu ya mawe yaliyokuwa yakiteketea. Kadri tulivyohamia kwenye vyumba vya kuzimu, ndivyo nilivyoona mateso zaidi mahali hapa. Mwishowe tulifika kwa roho ambayo ilikuwa ndani ya tindikali. Alikuwa nusu ndani ya tindikali na alikuwa akipiga kelele kwa nguvu. Kwa mshangao niliona malikia na wanawake wa baharini wakimwogesha tindikali, wakimwambia, uko mahali pazuri. Lakini aliwaambia, siwajui ninyi. Bwana alimwangalia na matokeo yake niliona wanawake wa baharini wakihama kutoka kwake baada ya kumwona Bwana Yesu. Mtu huyu ambaye mwili wake ulichomwa kwenye tindikali alimwambia Bwana, nihurumie roho yangu. Bwana akasema, nilipigania maisha yako yote kuokoa nafsi yako. Lakini yule mwanamke aliendelea kusema, niokoe Bwana. Yesu alisema, siwezi kukuokoa. Umechelewa sana binti yangu, lakini huu ndio mwisho wako. Ni hatima ya wale ambao wameiacha njia yangu. Mwanadada huyu alikuwa akipigania kutoka kwenye tindikali. Alisema, Bwana, nilipigana maisha yangu yote kutafuta njia yako na kutembea katika njia yako na kukutumikia.
Lakini nilikuwa nikijiona katika ndoto nikioshwa na wanawake. Je, nimekosea nini? Bwana, sio sawa, unirehemu roho yangu. Bwana alisema, wakati wowote ulipojiona unaoshwa na wanawake wa ajabu na wasiojulikana, inamaanisha kwamba roho yako ilikuwa katika agano na roho za baharini, na wewe ulikuwa sehemu ya ulimwengu wa baharini. Sehemu yako iko na ulimwengu wa maji, kwani ulikuwa katika agano nao. Siwezi kukufanyia chochote, umechelewa sana. Hukumu imetoka. Hii ilinishtua na nilishangaa na nilitaka kujua zaidi. Bwana alisema, mwanamke huyu alikuwa askari katika ufalme wangu. Alipambana sana kuingia kwenye lango jembamba, lakini alijikuta mtuhumiwa katika agano baya. Kwa hivyo alikuwa na ndoto ambazo alikuwa akioshwa mtoni na wanawake. Hakuweza kuelewa kuwa ndoto hii ilimaanisha kwamba roho yake ni ya ulimwengu ambao uko chini ya maji. Na malikia hawa wote wa kuzimu ambao unawaona wako naye kwenye tindikali walikuwa wanawake ambao alikuwa akiogelea nao kwenye ndoto. Waambie watu wangu wawe waangalifu, kwani watakapojiona katika ndoto wakioshwa na kuogelea na watu ambao hawawajui, wao tayari ni washirika wa ulimwengu wa baharini. Kisha tukaacha roho hizi. Nilikuwa nikitazama mateso ya roho hizi zilizolaaniwa ambazo zilipotea milele. Na kadri tulivyosonga ndivyo nilisikia zaidi kama sauti ya kelele za mbwa. Mwishowe tukapata roho iliyokuwa ndani ya shimo. Aling'atwa na kuteswa na mbwa wanne kwenye shimo. Hakukuwa na njia ya kutoroka kutoka hapo. Niliona kwamba meno ya mbwa hawa yalikuwa ya chuma. Ilikuwa ya kutisha na kuogofya kuona mateso haya. Bwana akasema, wakati wowote alipokuwa akilala, alikuwa akiota kwamba anafukuzwa na mbwa. Alikuwa akiomba dhidi ya ndoto hii, lakini hakuweza kuelewa kuwa kufuatwa na mbwa kwenye ndoto ilikuwa agano na roho za uchafu wa kijinsia. Alikuwa chini ya milki, na mbwa hawa walikuwa wakimfukuza katika ndoto kuashiria kwamba alikuwa wa ufalume wao. Yeye ni wao. Hakujua kwamba roho yake ilitumiwa na shetani. Waambie watu wangu wawe waangalifu kwa kile wanachokiona katika ndoto. Nikaona mtu mwingine, kisha nikaona mwamba ukiteketea kwa miale ya moto, na nikaona pepo akitupa roho hii juu ya mwamba ule. Nafsi hii ilikuwa ikipata mateso makali. Bwana akasema, mtu huyu alikuwa akila katika ndoto kila wakati. Mapepo walikuwa wakimwambia, wewe ulikuwa unakula katika ndoto kila wakati. Wewe siku zote ulitaka kula chakula chetu. Wewe ni wetu. Lakini nafsi hii iliendelea kusema, siwajui ninyi, sikuwahi kuwaona. Yule pepo akamwambia, kwa kuwa ulikuwa unakula chakula chetu katika ndoto, unapaswa kujua kwamba hakuna kitu cha bure. Ulikubali kula chakula chetu na tulikupa zawadi ya samaki wetu kwa sababu wewe ulikuwa sehemu ya ufalume wetu. Niliona kwamba mtu huyu alikuwa na tumbo kubwa kwa sababu alikuwa akila chakula kwenye ndoto na mapepo walikuwa wakitoboa tumbo lake. Alikuwa akila chakula chao kwenye ndoto. Mpendwa, nilihisi nimepotea mahali hapa kwa sababu ya mateso ambayo roho zilikuwa zikipata. Kisha nikaona roho iliyokuwa ikiteswa na miti inayowaka moto. Kulikuwa na pepo karibu na miti hii. Waliendelea kusema, hukumu imeanguka. Bwana akasema, wakati alikuwa amelala, alikuwa akiota kwamba alikuwa kila wakati yuko msituni. Watu wengi ingawa wanaishi duniani, roho zao ni sehemu ya ulimwengu wa shetani msituni. Huwezi kuwa sehemu ya ulimwengu wa kishetani na ukawa wangu. Ibilisi ameshika roho nyingi na anazitumia katika ulimwengu wake wa kishetani.
Mtu huyu hakujua kwamba roho yake ilikuwa sehemu ya ulimwengu wa shetani. Lazima tuwe waangalifu kuhusu ndoto za msituni. Ndipo nikamwona mtu aliyechapwa na pepo kwa ukali. Nilikuwa nikilia kabla ya tukio hili la kinyama. Bwana alisema, yeye hujipata mwenyewe ndotoni akiendesha gari, kwani alikuwa dereva wa teksi usiku. Wakati wowote alipoamka, kila wakati alihisi amechoka. Kwa kweli aliajiliwa na pepo wachafu kuendesha gari lao katika ulimwengu wa roho. Alifikiri ndoto hizi zilimaanisha kwamba siku moja atakuwa dereva, asijue alikuwa akifanya kazi kwa ajili ya ufalme wa giza. Roho yake iko hapa. Kweli mama yake ni mchawi, na mama yake mwenyewe alikuwa akitumia roho yake katika uchawi, ambapo alikuwa akiendesha wachawi wa kitongoji. Mama yake mwenyewe alikuwa akimtumia katika uchawi kuendesha wachawi wa kitongoji chake. Roho yake ilikuwa ikimfanyia kazi shetani usiku na alikuwa mfanyakazi wao. Mtu huyu alisema, sijui chochote, nilidhani hizi ni ndoto tu. Bwana alisema, ni hali ya kiroho ya mwanadamu ambayo huamua umilele wake. Nikasema, Bwana, ni kwa jinsi gani watu wanakuwa wafungwa wa mambo haya? Na wanaweza kufanya nini ili kujikomboa? Bwana alisema, ndoto hizi ni matokeo ya maagano yaliyofanywa na ulimwengu wa kishetani. Wakati mtu anapogundua kuwa na ndoto hizi, atambue kuwa yuko kwenye agano nao. Lazima avunje agano hilo. Kwanza lazima avunje agano. Sadaka hii inatosha kutengua agano na ulimwengu wa kishetani. Shukrani kwa watumishi wangu ambao wana nguvu na upako wa ukombozi. Watumishi wangu watabatilisha ushirika wa kiroho wa roho hizi. Watumishi wangu watavunja agano ya roho hizi chafu na kukuondoa katika ulimwengu wa kishetani. Watu wangu wasipopitia kutoa sadaka hii ya agano, hawataweza kuvunja agano hili baya. Matokeo yake, watu wangu watarejeshwa katika maisha ya zaidi ya kaburi baada ya kifo, kwa sababu ya maagano haya mabaya ambayo hawakuyavunja. Sadaka ya agano ni sadaka ya hiari ambayo hutolewa kwa njia ya pesa, ambayo hii huletwa kwa mtumishi wa Mungu huomba sala na makubaliano na ukombozi ili kuvunja maagano yote unayoyafahamu ambayo shetani na watoto wake waliyaingia kwako mwenyewe, kwa familia yako mwenyewe au mababu zako mwenyewe. Tafadhali hakikisha kwamba mtumishi wa Mungu unayekwenda kumuona ni mtumishi wa kweli wa Mungu, mtakatifu na mpakwa mafuta, na anatembea katika karama za Roho Mtakatifu. Bwana alisema, nafsi hizi zote zilizoanguka mahali hapa zilikuwa zikipigania kushika neno langu ili kurithi uzima wa milele. Lakini hata hivyo walipokufa walirudishwa tena na maagano mabaya ambayo walipata duniani. Wakati Bwana alikuwa akiongea nami, nikamwona mtu aliyebakwa na pepo. Bwana alisema, alikuwa akiota kwamba alikuwa akifanya mapenzi na wanaume katika ndoto zake. Kile alichokuwa akiona katika ndoto kinamtokea hapa milele. Nilipoona eneo hili nililia na nikasema, Bwana, hii haiwezi kuvumilika kwangu. Katika mahali hapa pa mateso niliendelea kusikia sauti ya ngurumo angani na radi ilikuwa ikigonga kila mahali. Roho hizi zilitaka kifo, lakini walikuwa tayari wamekufa. Kisha nikaona roho nyingine ndani ya shimo la mateso. Nikasema, Bwana, amefanya nini huyu kuanguka hapa? Bwana alisema, alikuwa akiota ndotoni kwamba alikuwa daima na watu ambao tayari wamekufa. Yeye hutembea na kuzungumza na wafu katika ndoto zake. Neno langu linasema katika Kumbukumbu la Torati 18:11, huwezi kuomba wafu. Waambie watu wangu wapitie toleo la agano ili kukombolewa kutoka kwenye maagano ya kishetani.
Shetani anarudisha roho nyingi kuzimu baada ya mtu kufa. Natembea na wale ambao wako kwenye agano na mimi, sio na shetani. Waambie watu wangu kile wanachokiona katika ndoto ndiyo maisha yao halisi, na roho zao zinafunua utambulisho wao katika ulimwengu wa roho jinsi walivyo. Huwezi kuwa wangu ikiwa ndoto zako zinafunua jambo lingine kukuhusu. Ndoto zako lazima zionyeshe kuwa wewe ni wangu. Maombi mengine dhidi ya maagano mabaya ambayo unaweza kuyatumia ni kama yafuatayo: kujifungua kutoka kwenye maagano ya maangamizi, kuvunja maagano mabaya kwa damu ya Yesu na jina la Yesu, maombi ya kuvunja laana na maagano ya mapepo, pamoja na kuvunja maagano maovu kwa maombi ya kufunga ya muda mrefu. Naam, tutaishia hapo katika siku ya leo. Ushuhuda huu haujafika mwisho. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi zote unazipata kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promova TV. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Wasiliana nami kupitia namba hizi 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Tutaendelea, usikose mwendelezo. Asante kwa kufuatilia. Tafadhali sambaza ushuhuda huu kadri uwezavyo. Ubarikiwe.